Zikifunguliwa kwa muhula wa tatu wiki hii, wazazi wanalalamikia kupanda kwa gharama ya bidhaa muhimu kama vile sare za shule na nauli katika kaunti ya Uasin Gishu. Wazazi hawa wanaitaka serikali kuwaonya wasimamizi wa shule wasiwafukuze wanafunzi ambao hawajakamilisha kulipa karo.
Na wazazi katika kaunti ya Uasin Gishu hususan mji huu wa Eldoret hii leo tumeona wakianza shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba wananunua bidhaa muhimu za watoto wao kurudi shuleni. Na hii leo wengi tuliozungumza nao wanasema kwamba bidhaa nyingi kama vile nguo ama sare ya kurudi shule, vitabu, wanasema kwamba zimepanda bei, na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Uchumi ni ngumu kusema ukweli, tunang'ang'ana tu kama wazazi, kwa sababu vile unavyojua hii muhula hii mwaka peke yake tuko na four terms, lakini tumejipanga tu kidogo kidogo, tutakuwa tunalipa school fees kidogo kidogo.
Mwaka huu imekuwa tofauti kwa sababu tukiangalia katika kalenda ya shule sasa ni second term, watoto wanaenda sasa third term, na wanafunzi wengi hawanunui uniform kama vile huwa wananunua kila mwaka. Unapoona wateja hapa si wengi sana kama vile huwa tunakuwa na milolongo mirefu kwenda huko nje, lakini saa hizi wananunua tu socks, zile ma uniform za replacement.
Wengi tuliozungumza nao wanasema kwamba hali ngumu ya maisha imewafanya wao pengine hawatakuwa na uwezo wa kulipa karo. Hivyo basi wanaitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wasiwatume nyumbani watoto wao wanapokosa karo, ila wanaweka mipango na mikakati ya kuhakikisha kwamba watalipa karo hiyo.
Tungeomba serikali iweze kutuangalia kwa side ya school fees. Mzazi akirudi pale shuleni kama ana school fees, wasitufukuzie watoto.
Hata wenyewe wanajua uchumi ni mbaya. Wawache watoto wasome, sisi bado tunatafuta pesa. Unajua ukifukuza mtoto akuje nyumbani hakuna kitu unasaidia.
Pia wazazi na wanafunzi wengi katika kaunti hii mji huu wa Eldoret wameanza pia kukumbana na tatizo la usafiri, kwani tumeona kuna uhaba wa magari yanayofaa kuwasafirisha katika sehemu mbalimbali.
Bei tumepandisha kwa kuwa hata magari pia zimekuwa chache. Sasa hata saizi unapata tunaomba mpaka magari kwa sako zingine ndio zisafirishe abiria. Sasa inabidi bei ipande kwa sababu hiyo gari hajawahi enda hiyo barabara.
Wakati unafika kwa barabara unapata magari imepanda bei, mtoto anashinda tena kwa barabara, mnarudi tena naye kwa nyumba. Sasa wamekuwa na wakati mgumu sana.
Kusema kweli, bei ya bidhaa imepanda. Hata wazazi ambao wanakuja kununua vitu hapa wanasema bei ya kila kitu imeenda juu, na hiyo imetuathiri sisi kama manufacturers, na pia imeathiri industry ya ushonaji kwa sababu bei ya raw material imeletwa juu kwa sababu ya ile increment ya dollar na pia the shortage in the Middle East ya raw material kama wool.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.